Tayari.
Barnaba. Dogo Janja.
Ngoja.
Mambo vipi mzee?
Fresh sana.
Umependeza sana.
Asante sana.
Umetokea nani alikwambia ukivaa hivi leo utapendeza sana?
Mke wangu.
Nani huyo mke wako?
Mke wangu tu.
Mtaje jina kidogo basi naye ajisikie yani.
Mke wangu anafahamika.
Eh?
Anafahamika, akijijua yeye anatosha.
Nataka umtaje jina naye ajisikie. Walimwengu,
Sihusiki nao.
niambie ngoma gani hasa ambao unatamani uisikie leo Barnaba akiwa anaiperform live?
Barnaba ni mtu ambaye sina wasiwasi naye. Kwa hiyo nimekuja tu kujifunza kwa mwalimu kwamba direction yetu sasa inaelekea wapi, kwa sababu Barnaba ni mtu ambaye anaweza akabadilisha game kwa namna yoyote ama nyingine. Ni mtu ambaye ana ustadi.
Barnaba kazungumzia kitu kimoja kwamba mafanikio kwa wasanii hayazungumzi, ila shofu zinazungumza zaidi. Nataka upigilie msumari hapo. Wasanii ambao wanafanya shofu zaidi kuliko mafanikio yao, unalipi hasa la kuambia?
Mimi sijui kwa sababu mimi ni mtu ambaye kwanza naishigi maporini huko, sijuagi mambo ya mjini kabisa. Yeah. Kama wanaishi hivyo wanakosea. Yeah.
Una maana gani?
Mimi sijui chochote.
Unasema unakosea, unataka waishi vipi sasa?
Lazima mtu kidogo mafanikio yaendane na mbwembwe. Yeah.
Leo umekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wamejitokeza kwa ajili ya shughuli ya Barnaba, lakini wewe ni msanii ambaye uko karibu sana na mtu kama Adam Mchomvu. Leo kuna tukio limetokea pale Taifa, sina shaka utakuwa umelishuhudia.
Nilikuwepo pale.
Yes, ile kwako imeleta picha gani kwanza tuanzie hapo?
Nadhani wao wanajua kilichotokea. Ni mabraza, ni wakubwa. Kwa hiyo mimi ni mdogo, sidhani kama naweza kuwa na kauli mbele ya watu wazima. Kwa hiyo naiacha kama nilivyoiona. Yeah.
Papo wewe ndio mjumbe, natakiwa wapatanishe wale watu bana, meza moja hapa Mbasha, hapa Mchomvu.
Mimi sasa sijui, yani sijui kitu kama nilivyokuambia mwanzo.
Waambie neno moja. Usi ulikuwepo.
Yaani sijui kitu kama wewe ulivyoona pale. Ni kwa mfano mimi ningekuuliza wewe pale umeona, hem nieleze, ungenielezeaje?
Tuibaki hivyo hivyo. Sasa unajua hapo ni swali juu ya swali. Tuambie wewe mjumbe.
Kwa hiyo sasa kwa mimi sijui chochote.
Sasa hivi umekuwa mtu wa low key sana, nini kimefanya iwe hivyo?
Maisha kukua. Nimefanya vingi nikiwa na umri mdogo, nimemaliza. Kwa hiyo ni muda wa Janja kuwa mtu mzima. Yeah.
Kwa hiyo swala la Dogo Janja linakufa linakuja kuwa Janja peke yake.
Hapana, forever young.
Okay.
Forever young. Sababu ile tayari ni brand ambayo imeshajitengeneza kwa ajili ya kupiga hiyo pesa. Yeah.
Janja unasema umekuwa sasa, umeachana na zile drama za utoto. Ulivyokuwa unaingia kwenye mahusiano na Irene Uwoya, ulikuwa ni utoto ama ilikuwa ni katika maturity stage?
Nadhani naheshimu sana mahusiano yangu kwa sasa hivi, siwezi kuyazungumzia mahusiano yaliyopita.
Tutarajie ndoa.
Hamna mtu ambaye atarajia hicho kitu, kwa sababu kama process zishaanza basi tuseme inshallah.
Okay, lini hasa? Tuibie siri. Unajua kila mtu anatunza siri, tuibie siri basi.
Hiyo lini hasa? Lini hasa sasa hapo ndo hiyo hasa sasa ndo mchongo wenyewe. Kwa hiyo inabidi tustiki hapo kwenye hasa.
Kwa itakuwa surprise.
Yeah.
Kanda ipi sasa?
Tumeona umetuonyesha jinsi yani nguo zako yani katika chumba chako. Sasa nataka
Sijaonyesha, ila tulikuwa tuna shoot pale, ilikuwa ni content kwa ajili ya show. So sijawaonesha, ila nilishoot katika room yangu ya mavazi.
leo nani kasimamia dressing code kwa siku ya leo?
Hii dressing code anaitwa Marafiki Suits. Ni mtu ambaye amekuwa akini design mara mbalimbali ninapohitaji kukaa kiofisa kutokea sehemu za watu.
Na Janja umeniambia sasa hivi upo kwenye mahusiano serious. Niambie girlfriend wako ama mke wako mtarajiwa ambaye unaye sasa.
Mambo ya mke wangu wa nini, mimi nina wimbo mpya.
Okay, unajua una nyimbo mpya. Anapenda kukuona, anapenda kukuona Janja.
Au kwanza acha tukaenjoy ndani. Tukitoka tutakuja kupiga story nyingi. Si ndio?
Janja.